Ni nani anaweza kuingia hapa Marekani kupitia hii programu ya Welcome Corps? Imerahisisha mambo kabisa. Kila mtu ataweza kuitisha ndugu yake, rafiki yake na mtu mwingine.
Acha sasa tuweze kuangalia hii program inahitaji vitu gani.
Nataka niwaambie kuhusu Welcome Corps again, tena na tena, kwa sababu lengo letu ni ya kuhakikisha kila mtu ambaye anataka kuingia Marekani, ambaye ana ndugu kule kambini au ako kambini anataka kuingia huku Marekani, apate hiyo fursa, asikuje kuachwa nyuma. Na katika video ya leo tutakuja kuwaonyesha hatua kwa hatua jinsi gani unaweza kuanza process mpaka mwisho. Yaani ni nani unaweza kuitisha, ni rafiki yako, ni familia yako, ni mtu ambaye kambini na ni mtu ambaye anatimiza vigezo gani.
Kwa mwezi huu tunapatia fursa watu watano ambao wataweza kufanya application kupitia link ambayo iko katika video hii. Tuweze kuwasaidia kuwapatia step by step jinsi gani ya kuweza kufanya application. Hawa member watano wana group different, wasio katika group moja. Wasaidia kuwaonyesha kila kitu ya kuweza kufanya application ya Welcome Corps kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Acha tuangalie ni nani anaweza kuingia hapa Marekani kupitia hii programu ya Welcome Corps na ni nani anaweza kuitisha mtu hapa Marekani kupitia hii programu ya Welcome Corps. Vitu vyote hizo habari nataka niziwapatie kwa sasa hivi. Hii programu ya Welcome Corps sio kila mkimbizi anaweza kuingia kupitia hii program. Unapaswa kuwa mkimbizi ambaye umeshakubaliwa kuwa mkimbizi kwa mwaka uliopita mwezi wa 9 tarehe 30 mwaka wa 2023. Usikuje kuwa mkimbizi wa mpya kwa sasa hivi eti unaweza kuingia hapa Marekani kupitia hiyo program ya Welcome Corps. Na hiyo tarehe inaweza kubadilika kwa siku za mbele, lakini kwa sasa hivi hizo tarehe ndo wamechukua. Kitu kingine ambacho unapaswa kujua kama wewe ni mkimbizi uko huko huko, mnaweza kuwa kundi ya wakimbizi mpaka kuanzia mtu mmoja mpaka watu 10. Hao watu 10 mnaweza kuwa msikuwa hata familia, mnaweza kuwa rafiki na watu wengine, lakini mnapaswa kuwa mnakaa kwenye kambi moja. Ukikuwa unakaa kwenye kambi moja mnafahamiana, mnaweza mkatafuta mtu au mtu wa huku Marekani anaweza kawaitisha. Ni nani anaweza kuitisha mkimbizi kuja hapa? Sio kila mtu ambaye anaweza kumuitisha. Ni mtu ambaye anaweza kuwa ni ambaye ameshakuwa na citizen ya Marekani, yani umeshakuwa raia wa Marekani, na ni mtu ambaye ana green card. We kama bado ndo unafika na miezi mitatu hujapata green card, pole sana, huwezi kufanya hiyo program. Kama we ni mgeni hapa Marekani, hujapata green card, hujapata na citizenship, huwezi ukaitisha mtu kupitia hiyo program ya Welcome Corps. Na kila sponsor yote yule ambaye atakuwa na sponsor katika wale watu watano, kila mtu atapaswa kufanya background check. Hiyo background check itakukosti hela. Kuna hela ambazo utapaswa kulipa. Hizo hela ni hela ngapi? Inakuwa ni $15 kwa kichwa cha sponsor. Kama mko watano, unasikia ni kila mtu $15, kila mtu $15. Kisha mnatuma application yetu. Katika kutuma hiyo application utapaswa kutoa jina lako la kwanza, la pili, social security namba yako, na utapaswa kuandika tarehe ambayo ulihamia katika hiyo address ambayo unaishi kwa sasa hivi, mwezi, siku na mwaka. Kisha mnatuma hiyo application. Mkishatuma hiyo application, ukikubaliwa kuwa mmoja katika watu ambao mnaweza mkakuwa mnafanya hiyo program ya kusponsor mtu au watu mnataka kuingiza hapa Marekani, ndo application yani ikikubaliwa, mnaanza kuitisha ule mtu. Na ule mtu ambaye ako huko kambini mwenye unataka kuitisha, yeye naye anapaswa kukupa majina yake, information zake zote, ili na wewe wakati unajaza hiyo application na yeye umutie. Asikuje kukupa majina ambayo hatumikishi, hiyo itakuja kusababisha mtu asipite katika hii program ya Welcome Corps. Hii program ya Welcome Corps imerahisisha mambo kabisa. Kila mtu ataweza kuitisha ndugu yake, rafiki yake na mtu mwingine. Kupitia hii program imewaletea kifaa au website ambayo mnaweza kuingia ndani, unatia information zote za mtu ambaye unataka kuingiza hapa Marekani. Hii program itakuja kuonyesha kama hiyo mtu anaweza kuruhusiwa kuingia hapa au asiruhusiwe. Ukishatia information zote ambazo zinatakiwa, watakuja kukwambia hapo hapo kama mtu wako anaweza kuwa mmoja katika watu ambao wanaweza kuingia hapa Marekani. Na kitu kingine kwa sponsor, wakati mnafanya background, unapaswa kuwa na email address. Najua watu wengi wanakuwa hawajui kama wana email address, lakini ndani ya simu yako kuna email ambayo unatumikisha. Hiyo email inatakiwa wakati unafanya background check, hutaweza kutuma background check yako kama hujatia email address yako.
Sasa umeshajua ni kitu gani refugee anahitaji, kitu gani sponsor ni nani, na kwa nini anahitaji, na ni vitu gani ambavyo anahitaji. Acha sasa tuweze kuangalia hii program inahitaji vitu gani. Kitu kwanza napaswa jua ni kwamba kila sponsor ama watu ambao watafanya sponsorship, Kila application paper, yani kila document yoyote ambayo itafanyika katika hii program ya Welcome Corps itafanyika online. Ni kusema ni kila document itakuwa scanned, ikishakuwa scanned inatumiwa ku website ya Welcome Corps. Kitu kingine napasha jua ni zero, hautalipa kitu. Kitu utahitaji kulipa tu ni hiyo $15 kwa kila sponsor yote katika hiyo group ya watu watano. Hiyo ni $15, yani dola 15 ni pesa za kufanya background check kwa kila mtu. Na mwenzangu aliweza kueleza background check itachukua nini na nini, utaombwa ni jina, email, social security na vitu vingine vyote. Yaani mkimbizi ama wakimbizi anza kuishi hapa Marekani, inaomba kukue hiyo statement ambao wataandika before hawajakuja. Katika hiyo statement wataweza kusema ni vitu gani vitatuma wanaogopa kurudi kwao ama kurudia kwao, na ni vitu gani vinatuma wanahofia maisha yao na kwa nini wanapaswa wasponsor. Kwa sababu ni kitu tuliongea katika video iliyopita, yani naomba uandike statement. Ukishaandika hiyo statement, hawa sponsors watascan kila document ya statement waweze kuitumia kwa Welcome Corps. Na hawa sasa wa sponsor wenyewe waweze kulist vitu ambavyo wewe mkimbizi ambao utakuja watasponsor ukishafika huku utahitaji, ikiwemo kama wewe utahitaji kazi, inaomba sponsor uweze andika katika statement ni wapi, ni agency gani itaweza kumsaidia kufanya ni kutafuta kazi. Kama una watoto, kuna wengine hawaongee lugha ya Kiingereza vizuri, hawa sponsor watalist vizuri ni wapi watapata zima services. Kama una mtoto ambaye anahitaji masomo, ni wapi ataweza kufanya nini kupata masomo. Hii yote itaandikwa katika list ya vitu ambavyo vitafanyika kwenye application ya Welcome Corps, ikiwemo na hizo pesa ambazo munazo kwenye account zenu. Hizo pesa hamruhusiwi kuzitumikisha kwa hiyo muda ambao wa refugee hawajafika huku ama hawa wakimbizi hawajafika huku. Wakishafika huku hiyo 90 days ama siku 90, watu ambao wanafika huku watatumikisha hizo pesa. So inahitaji hizo pesa zikiwa kwenye bank account na provide bank statement, Welcome Corps itaweza kuangalia. After hiyo miezi mitatu, inaomba watafutiwe ma service nyingine yote ambayo itawasaidia kufanya nini, kuweza kufanya kazi yao na kuenda kuendesha maisha yao hapa Marekani. Kuna kitu kingine ambayo ni nzuri sana ni kusema nini, watu wote ambao watakuja huku wana siku 90 ili waweze kujua maisha ya Marekani. Na kitu kingine, wa sponsor wote ambao watasponsor watu kuja hapa Marekani, inaomba wakae katika state ikiwemo na city pamoja, kwa sababu wataomba kila mtu address yake, waangalie, je, nyinyi mtaweza kusaidia watu mmeleta. Mtu akiwa katika state moja na mwingine kwa nyingine state, hataweza kusaidia kumpatia hiyo mahitaji ambayo mtu atakuwa anahitaji ambayo mmeleta huku Marekani. Hivi ni vitu yawezi kuzingatia katika program hii ya Welcome Corps. Kitu kingine ambayo unapaswa jua ni kusema nini, haiko mpaka muwe na 100% ya hizo pesa ambazo mtasponsor watu. For example, kama mtasponsor watu watano, kitu mnaomba tu ni 60% ya hizo pesa. Kitu unapaswa elewa ni kwamba katika hizo pesa ambazo mtasponsor watu, inaomba tu mkuwe na 60% ya hizo pesa, na hiyo bank account inaomba hiyo katika jina ya mtu mmoja katika hao watu ambao wanasponsor mtu. Yaani mtu mmoja akionyesha kama hizo pesa zipo, haina shida, haiko mpaka waweke wafungue benki moja. No, mtu mmoja katika hiyo group anaweza kuonyesha hiyo 60% ya hizo pesa na hakutakuwa shida, wataweza kukubali hiyo kwa bank statement ambayo mtatumia Welcome. Yes, na kitu kingine ambayo unapaswa jua ni kwamba kila mtu anahitaji kuwa na passport photo, yani hiyo picha yako ya passport ambayo wataweka katika faili ya kila mtu wanapotumia Welcome Corps. So hiyo ni katika mambo my information ambayo unahitaji wewe sponsor na wewe mtu ambaye tuna sponsor ama refugee, ni vitu ambavyo unapaswa kuzingatia.